Tunaendelea na part 5 ya somo uchambuzi wa Mwanzo, Genesis ya Mwanzo. Tunaendelea kufungua mambo kadha wa kadha. Yanapofunguka tunaanza kuona kitabu cha Mwanzo jinsi ambavyo kinastahili kuweza kutazamwa ama kuangaliwa. So nafikiria tulimalizia kwa Matthew 20, Matthew 19 mahali pa Musa kupeana talaka. Yesu alipokuwa ameulizwa swali walimuuliza swali kuhusu mambo ya Musa kupeana talaka, tukapata kwamba Musa aliamuru kupeana talaka. Musa alipeana talaka kwa sababu ya hukumu wa mioyo yao, kwa sababu ya kutokuamini kwao. Ndio sababu Musa alipeana talaka kwa wana wa Israeli. Tumsifu Yesu Kristo. So Yesu alipoulizwa yeye alianza Mwanzo. Maana kusudi la Mungu toka mwanzo lilikuwa ni Mungu pamoja na wanadamu milele. Kusudi la Mungu tangu mwanzo ilikuwa ni uzima wa milele ndani ya mwanadamu milele. Mungu pamoja na wanadamu. So Yesu alisema kwa sababu ya hukumu wa mioyo yenu ndio sababu Musa aliandika. Haleluya. So tunaona kwamba kilichosukuma Musa kusema kwamba wanaweza peana talaka ni kwa sababu ya hukumu wa mioyo yao. So talaka hiyo ilikuwa inaashiria hali ya mioyo yao jinsi ilivyo. Haleluya. Yaani ni kama kwamba wewe umekasania unataka kitu fulani alafu mtu anakuambia ni sawa. So umekasana unataka hicho, so nitakuacha ufanye hicho unachotaka. So huyo mtu anakuwa yeye hayuko katika hicho unachofanya, unakuwa umebaki ni wewe peke yako katika huo uamuzi. Na pia nimeshaipeana mfano kwamba mke na mume mkikosana, mke anasema nataka kwenda, unajaribu kupembeleza, anatulia. So siku zote anashindilianga tu nataka kwenda, alafu siku moja unamwambia sasa, hapo sitasuia, wewe fanya unavyo vyema, maanake umemruhusu na hauko katika kitendo chake cha yeye kuenda, lakini kwa sababu yeye kutimandi kwamba nataka kuenda, inabidi sasa wewe unyamase. Unyamase. Hiyo hali ya kunyamaza maanake ndio watu wanasema umemruhusu kwenda, si ni kweli? Na huo kuruhusu si kwamba umemwambia nenda, wewe umeona ametimand, wewe ukafanyaje? Ukajitoa pale ili kwamba yeye afanye uamuzi wake yeye mwenyewe. So Musa hakuwa aandike kuhusu nini? Musa hakuwa anaandika kuhusu ndoa za mwilini. Musa kuandika talaka alikuwa anaashiria kwamba amewaruhusu sasa kukaa mbali na Mungu vile ambavyo wametaka sana kukaa mbali, hawamtaki Mungu. So Musa akawa sasa yeye hayuko katika hicho kitendo chao kumkataa Mungu, lakini sasa wanaruhusiwa, yani kuruhusu kuachana na wake zao, maanake basi mwanadamu anaweza akakaa mbali na Mungu kwa sababu ya kutokuamini kwake. Haleluya. So Musa hakuwa anazungumzia katika ndoa ya mwilini, bali alikuwa anazungumzia ndoa kati ya Kristo na kanisa. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
So Musa alikuwa anaashiria ndoa ya rohoni ama ndoa ya kanisa, ndoa ya Mungu na kanisa lake. So kutokuamini kwao kulifanyaje? Walikuwa walipopewa talaka wajue kwamba hapa nafikia waliokuwa wanaamini katika hati walipoona Musa ameandika sheria, alijua kwamba hii sheria inawahukumu katika mioyo yao. Ndio sababu kuna mahali pengine maandiko yanasema kwamba sheria haimuhusu mtu wa haki. Hiyo ilikuwa inawahusu watu ambao walikataa kuamini. So hao wenyewe walimkataa Mungu, na torati au sheria ambazo Musa aliandika hasikuwako kutokea mwanzo. Sheria au torati ambazo Musa aliandika kutoka mwanzo hasikuwepo. Sheria au torati zimeingilia tu katika ahadi ya Mungu ambayo tangia mwanzo ilikuwa ni uzima wa Mungu ndani ya watu. So Musa alikuja akaandika kwa sababu ya hukumu wa mioyo yao, akaandika sheria ambayo ilikuwa ina mashtaka kuwahusu wao kwamba hawamwamini Mungu ama wamemkataa Mungu.
Na hiyo sheria ilikuwa ni ya dhambi na mauti, sheria ya dhambi na mauti. So sheria ya dhambi na mauti haikuweko tangu mwanzo, ama haikuweko katika mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu ilikuwa ni uzima wake ndani ya mtu, au yeye kukaa katika moyo wa mtu milele. Yaani akikaa hakuna kuondoka pale. So huo ndio ulikuwa mpango wa Mungu. So talaka ilionyesha hali ya mioyo yao. Ndio sababu Musa alitumia ndoa kufundisha kwamba mwanadamu anaweza kukaa mbali na Mungu kwa sababu ya kutokuamini kwake. Musa alitumia ndoa ya kuona kwa macho. Musa alitumia, yani kwa sababu ya hukumu wa mioyo, Musa alitumia ndoa ya kawaida ya mwilini kufundisha kwamba mwanadamu anaweza kukaa mbali na Mungu kwa sababu ya kutokuamini kwake. Na ni kweli mpaka leo tunaona hivyo kwamba asiyemwamini Mungu anakuwa yuko mbali na Mungu. Haleluya. Ni walio tu amini ndio Mungu anakaa ndani yao. So unaweza ukawa separate kwa sababu ya kutokuamini. Unaweza ukatengana na Mungu. Unaweza ukawa mbali na Mungu kwa sababu ya kutokuamini kwako. So si kwamba akiingia anaondoka. Ukishaamini umeamini. Imani ni mara moja. Ukiamini katika kasi timilifu unakuwa umepokea imani. So haiondoki hivyo. Lakini yule ambaye hachaamini yeye anakuwa yuko mbali na Mungu. So anahitaji kuamini. So hukumu wa mioyo ni kutokuamini. Hukumu wa mioyo ni nini? Ni kutokuamini, ambayo ukisoma Hebrews chapter 3:19 inasema kwamba hawakuingia kwa sababu ya kutokuamini kwao.
Kuamini.
Hawakuingia kwa sababu ya kutokuamini kwao. Maana walikuwa wameahidiwa ahadi, nchi ya ahadi. So hawakuingia katika nchi ya ahadi kwa sababu ya hukumu wa mioyo au kutokuamini. Hebrews chapter 3:19 utaikuta kwamba hawakuingia kwa sababu ya kutokuamini kwao. So sheria ambayo Musa alimwambia ama aliwaambia wana wa Israeli ilionyesha hali ya mioyo yao. Sheria ambayo Musa alisema kwa wana wa Israeli ilionyesha hali ya mioyo yao. Hao watu walikuwa hawamwamini Mungu alipokuwa anawahubiria kwamba Mungu atakuja katika mwili, lengo lake kuu ni kumwokoa mwanadamu kutoka katika dhambi, alafu atakufa na kufufuka kwake, wanadamu watapokea uzima katika imani, katika kuamini. Hawa watu walikuwa wanaona hilo jambo haliwezekani kabisa. So hata ukienda Mwanzo utagundua kuna sheria ya roho wa uzima na sheria ya dhambi na mauti na mauti kwa sababu ya kutokuamini. Yaani sheria ya dhambi na mauti imeingia kwa sababu ya watu kumkataa Mungu. So sheria ya roho wa uzima na ya dhambi pia vinapatikana katika Mwanzo. Ukikataa moja, ukikataa sheria moja ambayo ni sheria ya uzima ulio katika Kristo Yesu, automatically unakuwa kwa ile nyingine. Ukikataa moja, automatically unakuwa kwa ile nyingine. So ukikataa kuamini, automatically unaitwa mtu wa kutokuamini. So ukiamini maanake umekula katika mti wa ujuzi wa, yaani umekula matunda ya mti wa uzima ukiamini. Na kutokuamini kwako automatically unakuwa unahesabiwa kwamba umekula matunda ya ujuzi wa mema na mabaya. So ukiamini kuna uzima, kutokuamini kwako tayari uko katika mauti. Haleluya. Unakuwa uko katika dhambi. Ukiamini umetoka dhambini, usipoamini tayari umebaki katika dhambi. Unakuwa uko katika dhambi. So unakuwa kwa huwezi ukawa kwa zote mbili. Huwezi ukapepa zote mbili, aidha utakuwa kwa moja. So muamini anakuwa amechakua sheria ya roho wa uzima iliyo katika Kristo Yesu. Na yule ambaye hachaamini anakuwa yuko katika sheria ya dhambi na mauti kwa sababu ya kutokuamini. So anaposema mti, hebu tusomewe pale Genesis chapter 2 15 mpaka 17. Soma kwanza mpaka 16.
2
Mwanzo 2:15.
mpaka 16 kwanza.
Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula.
Matunda ya kila mti, manake amefanyaje?
Wa bustani
Amesema matunda ya kila ya bustani unaweza kula.
kula.
Manake hiyo ni sheria ya Roho wa uzima iliyo katika Kristo Yesu. Hiyo ni sheria ya Roho anaposema matunda kila mtu waweza kukula. Manake hiyo ni sheria tayari iliyo katika Kristo Yesu, sheria ya uhuru, sheria ya uzima. The law of the spirit of the freedom. Yaani unakuwa una uhuru katika Kristo. Ukiwa ndani ya Kristo manake unakuwa umeondokana na sheria dhambi na mauti. So sheria ya uhuru inakuweka uhuru. Unakuwa free kwa dhambi. Dhambi inakuwa haina mamlaka juu yako, unakuwa uko juu sana ya dhambi. Dhambi huwezi kukushtaki. Yaani hakuna hukumu ya adhabu juu yako tena ndani ya Kristo. So Adamu akachakua au akachukua kula sheria ya dhambi na mauti ambayo inapatikana pale mbele. Soma pale mbele.
17. Walakini matunda ya mti
Walakini, so mwanadamu baada mwanadamu kuumbwa aliambiwaje? Ale katika
kila mti
matunda ya kila ambaye inaashiria nini?
uzima
Uzima. Lakini asipokula, kinyume chake, asipokula maana kinyume chake kuna ujuzi wa mema na mabaya ambayo imepepa nini?
mauti wa mema na mabaya mauti.
Mauti. Maanake yani usipochakua uzima ujue kwamba umechakua nini? Mauti. Hebu sikia, Adamu kabla hajahubiriwa ahadi, si alikuwa free? Alikuwa free. Alikuwa yuko free kabisa, na ndani yake hakuwako na ufahamu mwingine wa kumwambia yes or no. Yeye alikuweko yuko kabisa tu, yaani mtu tu yuko. So wakati alihubiriwa ahadi, sasa ndani ya mtu amepewa utashi wa kuchakua, kufanya maamuzi. So mwanadamu alipoumbwa, ndani yake Mungu alikuwa amemuumbia kwamba anaweza akafanya machaguzi yake mwenyewe. Ndio sababu akahubiriwa ahadi kwamba hachakue. Si kitu Mungu anakuja kukuwekelea kwamba fanya hivi na ufuate hivi. Hapana. Anakuhubiria, anakuonyesha njia iliyo sawa, alafu anakwambia matokeo ya wewe kutochakua hiyo njia sawa itakuwa ni haya. So unajua wewe kufanya nini? Kuweza kuchakua vile ambavyo tunahubiri leo. Unahubiri habari njema kwa mtu. Unamwambia Yesu namna ameondoa dhambi katika kufa na kufufuka kwake tukahesabiwa haki. So ukiamini wewe ni mwana wa Mungu. Umefanyika hekalu kabisa. Ukiamini kwamba alifufuka na akatukuzwa ndani yako ama akaingia katika utukufu wake, maana ameketi ndani yako, wewe unakuwa ulimwamini kabisa. Lakini ukikataa kwamba hayawezekani haya, basi unakuwa umechakua kwamba wewe umechakua kupaki katika shimo la mauti ama umepaki katika kifo kabisa cha milele, unless uje uamini. Usipoamini unakuwa umepakia hapo hapo, mauti imekukalia. Mauti. So mti wa ujuzi wa mema na mabaya umepepa, yani kutokuamini ni kutokuamini, unakuwa uko katika ule mti wa ujuzi wa mema na mabaya kwa kutokuamini habari njema ama Injili. Injili manake watu hao walihubiriwa ahadi, kama Injili hiyo ilihubiriwa kama ahadi ya Mungu ambayo ilikuwa itakaa ama itakuja katika mioyo ya wanadamu. So Yesu alianza mwanzo kwa sababu hapo ndipo kuna ahadi kutoka hapo ndio kuna ahadi ya Mungu. So ukisoma kitabu cha Malaki Kutoka, Malaki na vitabu vingine vilivyo mbele vimetoa pale. Msingi wao wa Injili umetokana na kitabu cha Mwanzo 1:1 pale kwamba Mungu aliziumba mbingu na nchi. So zote siko kutokana na ushahidi wa Mwanzo 1:1. Vitabu vingine kutoka Exodus mpaka mwisho wa Biblia vimefanya nini? Vimedepend
Mwanzo.
kutoka kwa Mwanzo. Maana hapo ndio kuna ahadi ya Mungu. Ahadi ya Mungu ilitamkwa kutokea pale. So vitabu vingine vyote vimetokana na kitabu cha Mwanzo. Msingi wao mkuu kitabu cha Mwanzo. Yameelezewa kutokana kwa hiyo ahadi ya Mwanzo. So ndio tunaona waandishi walianza na kutambua Injili ambayo ilihubiriwa tangu milele ama tangu mwanzo. Maana yake mwanzo ndio pamepepa Injili ya kuokoa mtu. So wahubiri wote waliokuwa wanatuandikia nao walikuwa wananukuu pia kutoka pale, walitokea pale katika kitabu cha Mwanzo, na kwa sababu walielewa ni nini Musa alikuwa ameandika kuhusu wanadamu. So Agano la Kale ni ahadi kwa njia ya vifuli. Agano la Kale ni ahadi ambayo ni kwa njia ya vifuli. Agano la Kale. Agano la Kale ni injili kabisa. Agano la Kale ni injili kwa njia ya vifuli, ama ni ahadi kwa njia ya vifuli. Agano la Kale ni injili ama ni ahadi ya Mungu kwa njia ya vifuli. Nayo nyaraka tunasoma kama utimilifu. Nyaraka ni utimilifu wa ahadi ambayo imenenwa katika Agano la Kale. Nyaraka ni barua ambazo zimeandikwa na mitume.
Agano la Kale ni
Agano la Kale ni ahadi ya Mungu kwa njia ya vifuli. Hiyo ahadi ndio injili kabisa ambaye inamuokoa. Hiyo ndio injili ya Mungu. Ukisoma Warumi 1, kuna mahali nafikiri ni Warumi 1 inazungumza kuhusu injili ya Mungu. Alihubiri. Mungu alihubiri hiyo injili kwa watu wake. Warumi 1:1 inasemaje?
Warumi 1:1. Paulo mtumwa wa Kristo Yesu aliyeitwa kuwa mtume na kutengwa aihubiri injili ya Mungu,
Umesikia, aihubiri injili ya Mungu. Endelea.
ambayo Mungu amekwisha kuiahidi kwa kinywa cha manabii wake katika maandiko matakatifu.
So injili ya Mungu ambayo Mungu amekwisha kuiahidi kutokana mwanzo. Musa alikuwa ni nabii pia na manabii wengine. So Mungu alihubiri injili kwa kina alihubiri injili kwa Adamu, alihubiri injili kwa Enoko, alihubiri injili kwa kina Isaka, Yakobo, hao wote Mungu alihubiri injili kwao. Ndio sababu nasikia Adamu nini Ibrahimu nasikia Mungu akamwambia toka. Mungu akamwambia. So Mungu alihubiri ahadi kwake na akaamini injili. So injili ya Mungu imehubiriwa tangu mwanzo. Mungu ameihubiri tangu mwanzo. Na ameihubiri kwa vinywa vya manabii. Hebrews 1:1 pale inazungumza, alizungumza sana mara nyingi kwa kupitia manabii, lakini sasa anasema kupitia mwana. So Genesis mpaka kitabu cha Malaki ni injili, lakini katika vifuli, shadows. Genesis mpaka Malaki ni nini? Ni injili lakini iko katika vifuli. Yaani kwa lugha isiyoeleweka. Yaani sio lugha direct. Sio lugha direct. Sasa kama unasikia Genesis mpaka Malaki ni injili. So ukisoma hivyo vitabu wewe unafaa uone nini ndani? Sema injili. So ukienda huko ukatoa kutokula wanyama fulani ni dhambi, kufunja madhabahu na kutoa sadaka za kuteketeza, unakuwa umetoka zero kabisa, hujaona injili ndani. So Genesis mpaka Malaki kwa asili yake tukiangalia, yaani tunaweza tukasema kwamba injili iko ndani na kuna mambo mengine ndani. Si ni kweli? Maana kuna mambo ya wanadamu wamezungumza, kuna mambo shetani amezungumza, kuna maoni ya watu, Kuna mambo ya Mungu, kuna maoni ya manabii, yani kuna mambo ya mumo ndani. So wewe ukienda katika hivyo vitabu unafaa utoe Injili. Ndio Yesu alipoenda ndani aliona mambo yaliyomhusu yeye mwenyewe, akaelezea wanafunzi wake. So maana watu wanasoma na wanatoka na vitu ndani pia, sio Injili. So kuna Injili ndani na kuna mambo mengine ambayo si Injili ndani. So ukienda ndani unafaa uone Kristo ndani, ambaye Kristo ndiye ile nguvu ama ndiye Injili kwetu. Sasa kama Genesis mpaka Malaki ni Injili, lakini katika vifuli, yaani kwa lugha ambayo sio direct, maana yake hautakiwi kumeza kama ilivyofanya nini, ilivyoandikwa.
Yani
Ukisoma bila ilivyoandikwa ukameza hivyo, unakuwa hujameza Injili, utakuwa umemeza vitu vingine tofauti ambayo sio Injili inayoleta uponyaji. So ukienda kitabu cha, nimesema ukienda wapi? Vitabu vya Agano la Kale ni Injili ambayo imeandikwa kwa vifuli, si direct. Luka ambayo imetumika si direct. Ametumia hizo Luka kuelezea kitu halisi. So ukienda kule uhitaji kumeza hivyo hivyo mzima mzima. Unahitaji kuelezea, unahitaji kutafsiri ndio upate maana, ndio umeze sasa. Ndio umeze. Sasa ukienda huko unasikia kwamba roho mbaya zikatoka kwa Mungu, unakaa kabisa macho macho kuangalia kweli roho mbaya ikatoka kwa Mungu. Unafanya utafiti kutaka kujua ni Mungu yupi. Kuna mahali hata kuna mtu anaitwa nafikiri ni Jeremiah anasema Mungu amewachanganya. Anasema Mungu amemchanganya, sijui amemwataa, sijui nini. So ukisoma hivyo ukasema ya hata Mungu anaweza changanya, roho zote zinatoka kwa Mungu. Hata nabii ndio huyo anasema kwamba Mungu amefanyaje? Amemchanganya. Utakuwa umekosea, maana umeimeza mzima mzima. Unahitaji kusoma katika muktadha wote na vitabu vingine, alafu utapata kila ambacho mwandishi anazungumza. Maana manabii ukisoma nabii anasema Mungu amemchanganya, alafu ukienda mbele Mungu anasema kwamba manabii waliwachanganya ninyi. Si kuwatuma hao manabii. So manabii wakawachanganya, nao wanasema Mungu kawachanganya wao, lakini hakuwa Mungu amewachanganya. Maana Mungu waliambia watu kwamba amani itakuwa sijui nini na nini na nini. Soma maangamizi yalipokuja wakashangaa kunaendaje. So mwanzo nini kitabu cha Mathayo mpaka Yohana nayo pia ni injili ambayo ni ushahidi wa macho na mambo ya kusikia. Yaani ni Mathayo mpaka Yohana. Mathayo mpaka Yohana, Mathayo mpaka Yohana ni injili ambayo ni nini? Ushahidi wa macho na kusikia. Yaani yale ni ushahidi wa macho kutokea wapi? Yaliyonenwa na tumseme. Tukisema Mathayo na Yohana ni ushahidi wa macho, maanake ni ushahidi, waliona nini?
ahadi yenye ilinena manabii
Kilichonenwa na kimefanyaje?
imetimia.
Kimetimia. So waliona. So ni ushahidi wa macho na kusikia. Maanake waliona mambo yaliyotabiriwa Genesis mpaka Malachi, ambayo manabii walitabiri, wanafunzi walishuhudia kwamba yalitokea. So walipokuwa wanasoma mambo ya kabla Yesu hajakuja, mambo ambayo Wayahudi walisoma katika maandiko ya vitabu vya Agano la Kale, wanafunzi wa Yesu walipatika kwamba waliyaona, walishuhudia kwamba manabii hawakukosea, walichosema kilitimizwa. So Musa na manabii waliahidi kama itakuja kuwa, wanafunzi au mitume wakafanya nini? Wakayaona yamekuwa. So Musa na manabii wote walisema kwamba yatakuja, itakuja kufanya nini? Kuwa, itakuja kuwa hivyo.
Mungu atakuja duniani. So mitume ama wanafunzi nao wakafanyaje? Wakaona kwamba walichosema kitakuwa kimefanyaje? Tayari yamekuwa au yamekwisha tokea. Hata ukisoma geology itakufundisha kwamba wokovu ulikuwa upatikane kupitia Kristo. Ulikuwa upatikane kupitia Kristo. Ndio sababu geology na point kwa Kristo. Tunapoona hii geology ya kwamba wote walikuwa yaani kuna watu walioamini katika ahadi na wakahesabiwa haki, tukiaona kina Ibrahimu. Ibrahimu, mfano Ibrahimu hajakuwa msafi. Ibrahimu hakuwa msafi ndio, yani hakuwa wa matendo mema ndio akahesabiwa kuwa ni mwenye haki. Hakuwa msafi ndio akahesabiwa kuwa mwenye haki. Mfano Ibrahimu alikuwa na jeshi. Ibrahimu alikuwa na majeshi. Wakati alienda kuokoa Lutu alienda na nani? Alienda na majeshi yake. Ibrahimu alikuwa tajiri bwana. Alikuwa mpaka ameandika kikosi cha majeshi. Alipoenda kwa kumkomboa Lutu, ametekwa nyara, chukua kikosi chake. Na twende. Twende vitani. Kuchukua kikosi na kwenda vitani, mnaenda kufanyaje? Waliacha wapi salama? Lazima kuna damu zilimwagika pale. Maana watu ambao wamewateka wana nguvu. Ukichukua kikosi kuwafuata, maana yake kikosi lazima kijipange vizuri. Mtakabiliana.
Vita.
Vita. So kulikuwa na vita. So kama alikuwa na kikosi cha jeshi, kazi ya jeshi ni kufanyaje?
Pigana.
Ni kupigana. So alikuwa msafi. So wakati anaenda kumkomboa Lutu, kunawezekana kuna watu walikufa kule. Hatuwezi tukasema kwamba Mungu alikuwa katika vitendo vya uangamizi, watu kuangamia. Mungu hakukuwa katika vitendo kama hivyo. Maana yeye si wa kuua, yeye ni wa kuokoa. Hiyo ndio kazi. Hata nafikiri Mungu mnaona tu practically tu hapa Kenya, wakati kumetoka kidogo alafu jeshi wanatumwa, unasikia maafa inafanyika.
I live by example. Hapo kwetu wakati wenye walikuja walikuwa mpaka wanapiga mpaka kuku teke. Hawezi samea.
So unakuta kwamba Ibrahimu pia katika hali ya vitendo hakuwa amestahili mbele za Mungu. Kisoma pia Warumi 4 kuanzia pale kwamba Ibrahimu kama angekuwa wa kujisifia matendo yake, basi si mbele ya Mungu, ama yani si mbele za Mungu, lakini ajisifu kivyake. Lakini yeye aliamini kwamba kunaye Mungu anayewahesabia watu haki wasiokuwa wateua, watu wasiokuwa na matendo mema, Mungu anawahesabia haki. So aliamini. Ndio sababu hakujiona katika vitendo vyake, aliona kunaye Mungu ambaye anahesabia watu haki ambao hawaja qualify katika vitendo vyao. Yaani wewe ni kahaba bado, yaani umeokoka lakini kahaba kabisa. Lakini wewe ni mwenye haki mbele za Tunaona si jambo rahisi.
Mungu. Yes.
Yaani kahaba kabisa, anafanya ukahaba wa kupitilisia. Alafu amechukua hata mume wako. Alafu mtu anakuambia usimlaani kwa sababu ni mwenye haki wa Mungu. Utasemaje?
Hey.
Huu si wokovu kabisa. Huu si wokovu kabisa huu.
Hey, ana support dhambi, ana support dhambi.
Support dhambi wewe.
Hey.
Lakini inabaki ukweli, neno lisemwe tu kwamba Mungu anawahesabia watu haki wasiokuwa hata wateua. Yaani hawafanyi kazi yoyote. Hao lao ni kuamini katika uzima wa Bwana kwamba Mungu amewaondolea dhambi.
Kama niliambia mwingine tu ati ai, ukiwa umesha nini kubali Kristo hauna adui. Akaniambia ai, hiyo si jibu naweza jivunia.
Tunasikia?
Hiyo hakuna mtu anakosa adui.
Mioyo migumu. Mfano pia Ibrahimu alipeana mkate kwa Melchizedek. Alipeana nini? Fungu la 10.
Kuna kitu alipeana. Lakini lengo langu kuu hapo ni kwamba Ibrahimu alipewa mkate na divai. Si ni kweli? Ibrahimu alipewa mkate na divai. Alipewa na nani? Melchizedek. Sasa wewe ukiona mkate na divai, wewe unaweza ona tu ni kitu cha kawaida. Na ukiichukulia kwenye mwili unaweza ukaanza kupeana mkate na divai vile ambavyo Melchizedek alifanya. Lakini tukileta kwa upande nyingine, divai na mkate ni nini ambacho Melchizedek alikuwa anamhubiria nani? Ibrahim. Maana kumpatia alichompatia ilikuwa ni nini? Injili. Ulikuwa ni ujumbe ambao umebeba nani? Kristo ndani yake. Ibrahimu, yani watu kama Ibrahimu walikuwa mbele sana. Na when Ibrahimu alitaka, alielewa kitu hapo. Obviously. Maana hesabiwi kwa wasioamini. So ukileta pande nyingine mkate na divai, manake inaashiria nini? Ni ahadi ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu. Mwili na damu ya Yesu Kristo. Si alipewa divai na mkate? So mwili na damu, kufa. Damu ya Yesu Kristo inaashiria nini? Roho ama uzima wake ndani yetu. Mwili wake msalabani, alafu divai ikapatikana wapi? Alipofufuka tukakaliwa na nani? Na Roho Mtakatifu ndani yetu. So Ibrahimu alihubiriwa Injili. Hebu sikia, mtu anakuja kwako anakupea mkate na divai, alafu wewe unaelewa kwamba kila amenipa kuna kitu anaashiria. So umepewa watu wawili mkate na divai, mmoja anakwama kwa mkate na divai na anafanya zoezi la kupatia watu mkate na divai. Ni kama Yesu amefanya Pasaka, akainua, huu ndio mwili wangu, ni mkate, akameka akawapatia.
Damu yangu.
Alafu kuna watu wamekwama wapi?
Hapo.
Pale.
Hii ndio mwili wa Kristo.
Biscuit, tuchapati, tuvipofulo, wakisema na juice pale kwamba wanakula mwili wa Kristo. Kumbe hiyo ilikuwa ni ishara katika mauti na kufufuka kwa Yesu Kristo.
Kwake.
Sasa kuna watu bado wako kwenye vifuli wamekwama pale, hawatoki. Ukiwaambia wanaweza kukutoa kitu kwa macho. Hata kanisa afadhali aacha, kwa sababu umesema hii meza ya Bwana ilikuwa ni kifuli. Kama hiyo ndio mnahubiri.
Na Yesu atakwambia, hata Yesu mwenyewe alisema mnikumbuke. Mkifanya hivi.
So kwani haukumbukangi Yesu wakati mwingine? Ni hiyo tu mkifanya ndio mnakumbuka baada ya mwezi au miezi mitatu. Sasa siku zingine mnakuwa hamumkumbuki.
Alafu swali lingine ni nani anafanyiwa makumbusho?
Nani kafanya?
Maana makumbusho ni ya mtu ambaye amekufa hayuko. Kama ako hai hatuhitaji makumbusho.
Kweli.
Makumbusho ni
Oh, anayefanyiwa makumbusho ni yule ambaye amekufa
Alikufa.
hayuko.
na yuko amepotea.
Yes.
Na Yesu amepotea kweli? Maandiko inashuhudia kwamba yu hai.
Hai, anaishi milele.
Sasa mwafanya makumbusho ya Yesu.
Sasa ni mafundisho tu.
So katika Agano la Kale unaposoma sadaka, katika nafikiria tunajaribu tu kusia vitu, tunajaribu kusia vitu. Unapoona sasa, ukirudi kwa Musa, unapoona Musa anazungumzia sadaka, unajua usipaki kwenye mwili, kuna kitu anasema. Katika Agano la Kale unaposoma sadaka, maanake sadaka ni lugha ya picha ambayo ilikuwa inamzungumzia nani? Kristo. Kristo ndiyo sadaka kamili. Kristo ndiyo sadaka kamili. Ndio kuna mahali Yesu anasema kwamba sikupendezwa na nini? Mungu anasema sikupendezwa na sadaka walizokuwa wanatoa. Kuna mahali kwa nafikiri ni kwa Hebrews anasema kwamba sasa sadaka zao za kuteketezwa hakupendezwa nazo. So maana yake vitu Musa aliposema mambo ya sadaka walikuwa waone nani? Kristo. Iko hivi, tuseme leo tutachinja kondoo. Hapa. Tutatoa sadaka kwa Mungu wetu. Alafu Kuna watu wengine wanasema, hey, mimi najua hapa ni Kristo anazungumziwa ambaye ataleta uzima kwetu. So mimi hii ya kufanya mambo ya sadaka mimi sitakuwa. Na mwingine asema sitakuwa. So mchungaji, kwa sababu tumeelewa unachosema, kwa nini tufanye hivi? Mchungaji anasema kama mmeshaamini, so kwa nini tufanye? Situaje? So nitatuhubiriane ukweli hapo, si ni kweli? Tuhubiriane ukweli. So ukibaki kwenye sadaka, wewe unabaki kwenye kifuli chenyewe. So Mungu hakupendezwa na sadaka zao za kuchinja. Nuhu na sadaka yake pia. Nuhu alitoa sadaka wakati alitoka kwenye safina nafikiri. Na kuna harufu ambayo ilifanyaje? Ilitokana na hiyo sadaka. Hiyo harufu ilikuwa inamzungumzia nani? Kristo. Yeye ndiye alikuwa harufu nzuri mbele za Mungu, sio sadaka ambazo Nuhu, tutafika hapo nitakusomea maandiko. Sio sadaka, wewe leo ushike yenye nasema ndio tukisoma maandiko wewe umeshaelewa. Nuhu anapotoa sadaka, harufu iliyotoka, maandiko yanashuhudia ilikuwa harufu nzuri. Maanake harufu hiyo nzuri ilikuwa inamwashiria nani? Kristo. Maanake Kristo ndiye harufu nzuri mbele za Mungu, ndiye manukato mbele za Mungu. So alichofanya Nuhu kutoa sadaka, twende Waefeso 5:1-2. Tuone kile Nuhu alifanya alipotoa sadaka za kuteketezwa.
Moja.
Waefeso 5:1-2.
Waefeso 5
Maana alifanya hivyo baada ya kuwa ametoka kwenye safina.
kuanzia. Hivyo mfuateni Mungu kama watoto wanaopendwa, mkaenende katika upendo kama Kristo naye alivyowapenda ninyi, tena akajitoa kwa ajili yetu, sadaka na dhabihu,
Akajitoa kwa ajili yetu sadaka.
na dhabihu,
So ukisoma Agano la Kale unaona sadaka ilikuwa inamwashiria nani?
Kristo
Kristo. Sadaka na dhabihu ambayo
sadaka na dhabihu kwa Mungu kuwa harufu ya manukato.
kwa Mungu kuwa harufu ya manukato.
ya manukato.
Kwani Mungu anaweza furahia manyama, mnachoma nyama hapa zinanukia vizuri, alafu unasema leo imenukia vizuri, umeweka vitunguu saumu. Naye Mungu naye anasema hata mimi nimesikia kweli imeleta ladha leo. So baada ya Nuhu kutoka ndani ya safina, alikuwa anamuongelea nani? Kristo. Yeye ndiye harufu ya manukato ambayo inampendeza nani? Mungu. So alichofanya Nuhu kuchinja, alikuwa anaongelea Kristo, sio zile sadaka zake za kuchinja. So Nuhu alipotoka kwenye safina akachinja, alikuwa anamuongelea Kristo, lakini sio sadaka alizochinja. Haleluya. Alikuwa anamuongelea Kristo. Genesis chapter 8 20 to 21.
Mwanzo 8:21 20.
20 na 21.
Nuhu akamjengea Bwana madhabahu,
Nuhu akamjengea Mungu.
Madhabahu.
Hebu ngoja. Madhabahu leo iko wapi?
Ndani yetu.
Kanisani.
Ni mtu katika moyo wetu. Ndio hapo ndio Mungu anakaa ndani. Mungu akaa ndani yetu, maana ndio kuna madhabahu. So Mungu Nuhu akachenga nini?
Madhabahu.
Madhabahu.
akamjengea Mungu madhabahu.
Sasa ukisoma hapo unakwama kwa madhabahu ya nje. Maana unaweza ukafanya kwamba for example Mungu ametutoa kwenye shida nyingi sana. Kwanza kwa hii na pia kwa hii Genesis tu kuna mahali, sio ni Genesis 8:1 ama mahali inasema Mungu akamkumbuka Nuhu.
Tujenge madhabahu.
Mungu sio ni Genesis 8:1. Nasemaje?
Na Mungu akamkumbuka Nuhu na kila kilicho hai,
Unasikia? So baada ya yeye kukaa kwenye safina alikaa siku ngapi? Utafuta pale. Siku zote Nuhu amekaa kwenye safina, ati Mungu akafanyaje?
akamkumbuka.
Akachenga nini? Sasa nyinyi mmepitia hali ya mawimbi, kanisa limepitia hali ya mawimbi, linapokuja sasa limetoka kwenye mawimbi linafanyaje? Tumjengee Mungu madhabahu. Kwa sababu amefanyaje?
Ametutoa kwa mashida.
Ametutoa katika.
Contemporary.
So hapa zungumzii madhabahu. Hapa kila Nuhu anafanya tukisoma Hatuoni madhabahu ya kidunia. Haleluya. Endelea.
Bwana madhabahu akatoa katika kila mnyama aliye safi,
Akatoa kwa kila mnyama, alichukua mnyama aliye msafi.
safi, na katika kila ndege aliye safi,
Ngoja. Na hapo tumeambiwa Kristo ndiye sadaka. Ni nani msafi mbele za Bwana? So Nuhu hakuchukua chukua kila kitu. Alichukua kilicho kisafi akiashiria kitu kingine. Kristo.
akavitoa sadaka za kuteketezwa
Akavitoa kama sadaka ya kuteketeza
juu ya madhabahu. Bwana akasikia harufu ya kumridhisha,
Yaani wewe unasoma pale unachukulia literal. Yaani Mungu akachomewa wale wanyama pale kwa moto wakanukia vizuri, akasikia
harufu ya kumridhisha.
yaani Mungu, leo nyama imekuwa tamu sana.
Bwana akasema moyoni, sitailaani nchi tena,
Kwa sababu ya harufu ya nyama.
sitailaani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya wanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sitapiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya.
Umesikia? Harufu nzuri tumeambiwa ni nani?
Kristo.
Ni kwa nini hapa imesema kwamba ilitokea harufu nzuri? Kwa sababu Nuhu alikuwa katika imani, aliamini katika Kristo. Maanake vitendo unavyovifanya, sikia, vitendo unavyovifanya ndani ya Kristo vinaleta harufu nzuri mbele za Bwana. Vitendo unavyofanya nje ya Kristo vinakuwa ni yanaitwa matendo mafu, yanakuwa ni matendo machafu mbele za Bwana. So Nuhu alipochinja hakuwa na mtazamo wa kuiona sadaka ile, aliona nani? Kristo. Ndio sababu Mungu akapendezwa kwa sababu ya imani ya nani? Ya Nuhu. So Mungu hakupendezwa kwa sababu ya nini? Ya sadaka za Nuhu za kuteketeza na moshi na ile harufu nzuri nzuri ikatoka, akasema a. Aliona, alipendezwa na imani ya nani? Ya Nuhu. Kwa sababu alifanya hicho kitendo akiwa anaashiria nani? Kristo. So Nuhu alihubiri Injili akitumia hizo ishara. So kile Nuhu alifanya hapo bado ilikuwa ni Injili ya kumwelezea Mungu. So Musa alipokuwa anawaambia msifanye hivi, msifanye hivi, alikuwa anazungumzia kutokuamini kwao. Msifanye hivi, kwa sababu ya kutokuamini kwao wakapatana na kile walichotaka. So Musa anapozungumzia mbingu na nchi, maanake ni ahadi ya Mungu. Musa anaposema mbingu na nchi, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, maanake ni ahadi ya Mungu ama ni mpango wa Mungu, kusudio la Mungu. Anamaanisha kuna wakati Mungu na nchi hasikuwa pamoja, na mpango wa Mungu silikuwa siwe pamoja. So Musa anaposema Mwanzo 1:1, manake kuna wakati ambapo asichakuwa pamoja, lakini mpango wa Mungu, kusudi la Mungu tangu mwanzo alitaka siwe pamoja, siwe pamoja, siwe pamoja. Ukisoma Deuteronomy, twende Deuteronomy 24 1 mpaka 2. Deuteronomy 1 nini 24 1 mpaka 2.
Kumbukumbu la Torati 24:1. Mtu akiisha kutoa mke wake,
Akisha
sorry, mtu akiisha kutoa mke kwa kumuoa, asipopata kibali machoni mwake, kwa kuwa ameona neno ovu kwake, na amwandikie hati ya kumwacha.
Unasikia? Wewe mke lile lile umeona neno ovu kwake, umfanyeje?
Mwandikie
Hati ya talaka. Inafika 2.
hati ya kumwacha, akamtilia mkononi mwake na kumtoa katika nyumba yake. Naye akiisha kuondoka katika nyumba yake, anaruhusa kwenda akawa mke wa mtu mwingine.
Sasa Musa alisema ama hakusema? Musa alisema waandike talaka ama hakusema? Si alisema? Ukija Matthew 19, Yesu ameulizwa hilo swali.
Swali.
Yesu akarudisha mwanzo. Haikuwa hivyo. So hawa wameona, wamemuuliza Yesu concerning Ndoa ya mwilini, Yesu akawarudisha katika ndoa iliyokusudiwa na Musa akiandika kwamba haikuwa ya mwilini, ilikuwa katika roho. So kila tumesomewa pale, Musa anapoandika alikuwa anaashiria nini? Hali ya mioyo ya kufanya nini?
Ya
Kutaka kukaa mbali na Mungu. Ndio mtu akasema mtoto akililiwa wembe fanyeje? Like mkata. Wewe unaweza pea mtoto wako wembe, wacha wewe. Unajua kuna watu wasema vitu zingine. Mtoto wako unampenda, alafu kana katalia kanataka wembe, na wembe wewe unajua imetoka dukani utatumia. Utampatia?
Utakata ndio ashikie kwa adabu.
Utampa? Mnanitanganya bana. Unajua tunafaa tuelewe pia Musa alikuwa mwanadamu. Musa alikuwa ni mtu wa hasira ya karibu sana. Musa, Mungu yeye hana hasira. Mungu hana nini? Hasira. Lakini hasira ilipatikana ndani ya nani? Ya Musa. So hata Mungu alijua vizuri kwamba Musa na hii hasira yake hatawafikisha hawa jamaa kule wanaenda. Kila Musa atafanya atawaangamiza wote kwa hasira yake. Ukweli. Yaani wewe unakasirika una watusi, alafu Mungu anasema hao nao watusi niko kwa ajili yao. Niko kwa ajili yao. So Musa alikuwa mtu wa hasira sana. Yaani Mungu hata ninafikia Mungu aliona huyu akiendelea na hawa jamaa hata mmoja abaki, ataniangamizia watu wote wataisha. Watakufa wote. Ukisoma Waefeso 5:1 mpaka 21, na pia ukisoma inazungumzia Paulo anapozungumzia Bwana kumtii, kumpenda, Bwana ampende mke wake, sijui mke amtii mume wake. Kuna story kama hizo. So nisomee kwa story moja mahali. Kuna mahali huwa inaanzia sijui watiini, waume zenu, sijui nini na nini.
Enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Kwa maana mume ni Waefeso 5:22.
Hebu umesoma wapi?
Enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu.
Ukianza vizuri, haianzi kwamba unaanza kutii mume. Unaanza kutii nani? Kristo. Utii ulio nao unautoa wapi kwani?
Kwa Kristo.
Unajua tumefundishwa kwamba ndoa ya mwilini ni zaidi ya Mungu. Hujawahi fundishwa ukiambiwa kwamba kanisa linaanzia wapi?
Kwa nyumba.
Kwa nyumba. So kwa nyumba kama hujafundishwa namna ya kukaa na Mungu utawezaje? Ha? Tuliambiwa kanisa linaanzia wapi? So huko kwa nyumba hujafundishwa. Unafundishwa kwa nyumba. So unafundishwa kanisani namna ya vile Mungu alivyokupenda. So upendo wa kupenda ama utii unaokuwa nao unautoa wapi? Kwa Mungu kwanza. So lazima unapokea utii wa Mungu, alafu sasa una apply kwa, ni kama kupenda, huwezi ukapenda nje ya Mungu. Unapenda kwa sababu Mungu amekupenda wewe. Endelea kusoma kidogo.
Maana uko na huo upendo.
Na pia tulifundishwa hiyo sheria hapa kwamba ndugu Joshua alitufundisha aliposema kuna kitu alisema kuhusu unaamini pende Mungu nini na nini na nini, alafu kwanza unaamini. Maana alisema sheria ile ya kwanza imesaliwa na sheria pili imesaliwa.
Ya kwanza ni chanzo, ya pili ni matokeo.
Ya kwanza ni chanzo, ni matokeo. So chanzo tunatoa kwa Mungu, alafu tunafanyaje?
Unaachilia.
Usipofundishwa nia yako ikakeuswa ikawa nia ya Kristo ndani yako, hakuna namna utapenda. Utapenda ile ya unafiki. So anasemaje? Enyi wake watiini waume zenu Kama kumtii nani?
Bwana wetu.
Bwana wetu.
Sasa ukiangalia kwa muktadha, verse 1 anasema,
Hivyo mfuateni Mungu kama watoto wanaopendwa.
Alianza na Mungu.
Ameanza na Mungu.
Ndio akakuja akaanza sasa.
Yeah. Very good. So ameanza na alafu ndio akaja. So tunarudi tu bila Joshua, mahali Joshua alitufundisha pale. Unaanza na mecha imani kwa Mungu, alafu unapokea pendo kwa Mungu. Unapokea tunda la Roho Mtakatifu kwa Mungu, alafu hilo tunda litafanyaje? Litaanza kudhihirika, utalionyesha kwa wengine, utaenenda katika upendo. So anasema enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Kwa maana mume ni kichwa na nini na nini, Lakini kama vile kanisa limtiivyo, unasikia? Namba 24. Lakini kama vile kanisa limtiivyo vivyo hivyo limtiivyo Kristo.